Wakaazi wa eneo la Kikuyu wanatarajiwa kufaidika kutokana na ujenzi wa bomba la maji katika eneo hilo. Akifanya ukaguzi wa mradi huo, waziri wa maji Sicily Kariuki alisema kuwa mradi huo utasaidia zaidi ya wakazi 80,000 wa eneo hilo na maeneo jirani.
Kufikia miezi 8 ijayo, kufikia Mei, huu mradi utakuwa umekamilika. Contractor Athi Water ambao wameajiri contractor nimewaambia ya kwamba huu mradi hakuna kusukuma muda, kwa vile wakaaji wa hapa ni mradi utawasaidia kivikubwa, ikiwapo population, wale watu wanaishi kufanya Nairobi na kwengine maeneo karibu hapa wanaishi hapa. Kwa hivyo ni mradi uko na umuhimu sana kimaendeleo. Ni mradi pia utasaidia biashara kuenea kwa hii eneo ya Kikuyu. Vile vile Kikuyu, vile tunaelewa, kuna institutions ambazo ni muhimu sana za serikali, ikiwapo mashule Alliance Boys Girls, ikiwapo Thogoto, ikiwapo University ya Nairobi na ikiwapo pia slaughterhouses ambao pia wote watakuja kusaidika na huu
wa bwawa la Karimenu. Akifanya ukaguzi wa mradi huo, katibu katika Wizara ya Maji Joseph Irungu alitoa hakikisho ya kuwa ujenzi wa pili utakamilishwa chini ya miezi 2 kabla ya muda uliokuwa umewekwa.
We are looking to the future of this job because we have an end date with the contractor which is June 2022, and we are already in talks with the contractor to have him hasten the works, to bring the works nearer, completion nearer to maybe by 2 months or so, because everything is now set. We have the requisite resources. We have the goodwill of the people. They have allowed us to get into the land. And therefore, we think this project can be finished maybe 2 or 3 months ahead of the scheduled June 2022. The second phase is likely to take about 2 billion Kenya shillings, and we are already on course. We have a requisition for that money. The National Land Commission is actually undertaking that process.
Mbunge wa Gatundu Kaskazini Wanjiku Kibe alipongeza mradi huo na kubainisha umuhimu wa mradi huo kwa wakazi wa eneo hilo.
We are going to have the offtake in the design to ensure even once the project is complete, then we have some water for our people, especially those who are downstream. And I want to believe that is going to happen. We are also very happy because there is a consideration through the Office of the PS for an irrigation project, again to support our people.
Mradi huu unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 23.6 na unatarajiwa kufaidi zaidi ya Wakenya 800,000 katika maeneo ya Juja, Ruiru na sehemu za Nairobi. Nikiripotia TV47, mimi ni Linet Githua.